Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru adhuhuri ya leo. Asante Mfalme kwa sababu umenena nasi kupitia kwa kinywa cha manabii. Yehova uabudiwe na usifiwe milele na milele. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu Bwana umefika ambapo tunaenda kusikia neno lako takatifu. Naomba Bwana ukampake mtumishi wako na upako utokao juu, amtumie kama chombo ukanene nasi adhuhuri ya leo. Baba, fungua masikio ya ndani Bwana, tukalisikie na kulitii na kulitenda neno hili Bwana, kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Asimamapo Bwana, tusimuone hile tukauone utukufu wako Bwana. Jitukuze kwa neno lako hili katika jina la Yesu Kristo, na ni kwa jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Piga Yesu makofi. Shangwe vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Basi wakati umefika ambapo tunaenda kulisikia neno la uzima. Basi ninaomba ukanisaidie tukamkaribisha our Reverend adhuhuri ya leo, naye Mungu wa amani atajitukuza. Fungua mikono yako tumpigie makofi tunapomshangilia Yesu, ni kwa sababu Yesu ametutendea mema. Basi yarembeshe na maua kwa rangi zote za kila aina, za samawati, za kijani kibichi, za manjano, nyekundu, nyeupe, mpe sema abarikiwe, ainuliwe, abarikiwe. Makofi kwa Yesu, shangwe. Amen. Karibu Reverend. God bless you.
Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba. Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba. Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba. Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba.
Jina lako Bwana, tunakutukuza ni kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe Bwana. Pokea sifa zote na utukufu Mesia. Tutembelee mchana wa leo, maana tunakutamani. Nena nasi Bwana, njoo, ni kwa sababu tunahitaji neno lako Bwana tukaweze kukombolewa. Tunahitaji neno lako Bwana ikaweze kututia imani. Tunahitaji neno lako Bwana ikaweze kutusongesha tu nyingine. Tunahitaji neno lako Bwana tuweze kunasuliwa mchana wa leo. Baba, tembea ukawapate nafasi katikati ya wana wako Bwana. Kwenda kulitumia tu kama chombo chako maifaa. Wacha neno lako Bwana likaweze kupata nafasi katika mioyo ya watoto wako maifaa. Adhuhuri ya leo Bwana tunakuheshimu, tunasema ni asante Bwana. Tunasimama kinyume na kila falme, sauti zingine maifaa na madhabahu ya kuinuka na kujiinua, maroho na mapepo za kutuma ndiposa neno isije ikapata nafasi. Tunazizusha chini ya nyayo zako Bwana, tunazikemea maifaa na kuzitiisha katika jina la Yesu. Tunazituma kuzimu, hazina nguvu, hazina uwezo Bwana. Roho wako Bwana tawala, tutembelee na utunenee. Ni kwa jina takatifu tumeomba tukiamini. Amen. Pigia tu Bwana Yesu makofi mazuri. Shangilia huyo Yesu. Nasema ongeza shangwe. Haleluya. Naomba upate nafasi, keti, ukae kwa hicho kiti ambacho ni cha muujiza adhuhuri ya leo. Bwana ataenenda kututembelea na kututendea mambo ya ajabu mchana wa leo. Ningependa kushukuru mchana wa leo ni kwa sababu ya kupewa nafasi kuweza kusimama mbele zako nikaweza kulileta neno ama kusemezana nawe mchana wa leo. Kwa heshima na heshimu mchungaji mkuu wa haya madhabahu ni kunipatia nafasi nikaweze kusemezana na wewe. Ninamshukuru Mungu ni kwa sababu ya kunipa kibali cha uhai na uzima wa mwili kuwa mahali hapa siku ya leo, na Bwana litukuzwe na lipewe sifa. Mchana wa leo tunaenda kunena neno la Bwana ambao ni neno la kututoa tu mahali, na tunaenda kuanza pale kitabu ambacho ni cha Isaiah 43:19 kusoma mpaka verse 20, ikatupatia utangulizi wa siku ya leo. Tusomee Pastor.
Isaia 43 mstari wa 19 na wa 20. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu.
Asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hicho kifungu ambacho tumesoma ni Isaiah 43 verse 19 20, inasema ya kwamba tazama ya kwamba nitaenda kutenda neno ama jambo mpya, na ya kwamba nitaenda kufanya ama nitaenda kuchipuza mito ya maji nyikani na jangwani. Bwana asifiwe. Na adhuhuri ya leo ni ya kwamba Bwana ataenenda kufanya ama Bwana ataenenda kuchipua vijito za maji katika maisha yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nikakuwa nikiangalia ile neno nipate ufahamu ya kujua kwani nyika ni nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nataka kukupatia tu utangulizi wa neno. Nyika kama desert ni mahali ambapo ni pakavu mno, pasipokuwa na miti mingi, hakuna mawingu, kuna upepo mkali na miti, hakuna miti ya kuzuia hata jua. Bwana asifiwe.
Amen.
Ama ni mahali pakavu Na ukame na hakuna maji. Hiyo ndio desert. Bwana asifiwe. Ama ndio nyika. Na nayo jangwa ama wilderness ni mahali ambapo hapawezi limika, hapawezi kuwa na kitu kinaweza kuuzwa mahali pale, hapawezi patikana chakula. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi adhuhuri ya leo Bwana ama neno la Bwana likakuwa linanihimiza ya kwamba ati Mungu ataenenda kuchipuza vijito za maji nyikani na hata jangwani kwa sababu ya maisha yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kile ambacho kinaonekana kimekauka na hapawezekani pakawa na uhai, mahali ambapo hauwezi ukakuza kitu, mahali ambapo hapawezi pakapatikana chakula, mahali ambapo panakaa kana kwamba hapana tumaini, hapo ndipo ambapo mchana wa leo nataka kuzungumzia ya kwamba Mungu anasema na wewe ya kwamba ataenenda kuchipuza hata vijito za maji mahali pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Mahali ambapo unaweza kukua hautaweza kuhesabika, mahali ambapo kunaye mtu hawezi akawa anaweza tambulikana mahali ya kwamba unakaa ni kama uko nyika, unakaa katika maisha yako ni kana kwamba wewe mwenyewe ni jangwa katikati ya wale watu ambao uko. Bwana asifiwe. Adhuhuri ya leo Bwana akasema ya kwamba ataenenda kuchipuza vijito za maji na hata nyikani, mahali ambapo hapangepatikana maji hata ya kunywea, mahali ambapo ni upepo tu mkali, mahali ambapo ile maisha unapita ni mazito, mahali ambapo hakuna chema kinaonekana, mahali ambapo hakuna uhai hata unaonekana katika maisha yako. Bwana anasema mchana wa leo ya kwamba ataenenda kuchipua hata vijito za maji. Bwana asifiwe.
Amen.
Mchana wa leo nimekwambia kaa katika kiti chako cha muujiza, ni kwa sababu kunacho kijito ambacho Mungu anaenenda kuchipua katika ile hali ambayo unakaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Umekaa katika jangwa, hakuna chema unaweza kukiona. Kile ambacho unaona ni mawimbi makali, kile ambacho unakumbana nacho kila siku, unakumbana na maneno ya kukudiscourage. Kile ambacho unaona kila siku, ukitazama kwa mtazamo wako wa kimwili, unaona ni kana kwamba umekaukiwa. Asubuhi ya leo kitabu cha Isaya kinatuambia ya kwamba tazama, nitaenenda hata kuchipua vijito vya maji hata mahali ambapo ni pakavu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, nataka sasa tukaingie katika neno, ni kwa sababu Mungu anatenda mambo makuu katika maisha yetu. Siku ya leo pia jirani yako tunaenda kuzungumzia kuhusu habari njema. Bwana asifiwe. Natamani nione mtu ambaye ananena na mtu mwingine amwambie leo ni siku ya habari njema. Bwana asifiwe. Kama umekaa umekaukiwa huu muda, kama umekaa umechanganyikiwa kwa muda, kama unakaa hakuna chema kinaweza onekana, kama umekaa umekataliwa, kama umekaa umefukuzwa, kama umekaa unaona tu giza, Bwana amesema ya kwamba siku ya leo ataenenda kuchipua kijito cha maji katika maisha yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo kuna habari njema ambayo Mungu ataenenda kutupa. Vile ambavyo tumeingia mahali hapa, hatutatoka tukiwa vile tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia mtu atarajia tu kukuwa na habari njema. Tarajia kutoka hapo ukiwa umepokea habari njema. Toka mahali hapo ukiwa umepata habari za tofauti za kubarikiwa, si zile habari ambazo umezipata ile siku nyingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Pastor, twende kitabu cha Wafalme ni wa Pili, Second Kings 7. Alafu utatusomea kutoka tu verse 3 mpaka 16. Second Kings 7 3 to 16.
Wafalme wa Pili mlango ni wa 7 mstari wa 3 mpaka 16 inasema hivi: Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mnajaa, nasi tutakufa humo. Basi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo cha vile vile kama kilivyokuwa. Wakakimbia wakapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tuyafanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tuwaambie watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu. Ni farasi wamefungwa na punda wamefungwa, na hema zao kama walivyoziacha. Na mabawabu wakaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme. Mfalme akaondoka usiku, akawaambia watumishi wake, sasa nawaonyesha ninyi walivyotenda Washami, wanajua ya kuwa tuna njaa. Basi wametoka kituoni ili kujificha kondeni, wakisema, watakapotoka mjini tutawakamata hai, tena tutapata kuingia mjini. Na mmoja wapo wa watumishi wake akajibu akasema, kunradhi, baadhi ya watu watwae farasi watano katika hao waliosalia waliobaki ndani ya mji. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli waliobaki ndani yake. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli walioangamia. Tukawapeleke tukaone. Basi wakatoa magari mawili na farasi zake. Mfalme akawatuma kuwafuata Washami, akasema, enendeni mkaangalie. Wakawafuata mpaka Yordani, na kumbe njia yote ilikuwa imejaa mavazi na vyombo walivyovitupa Washami wapate kukimbia upesi. Watu wale waliotumwa wakarudi wakamwambia mfalme. Basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Washami. Ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli, sawasawa na neno la Bwana.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumesomewa habari ambayo tunaijua kwa muda mrefu, habari ya wale watu ambao walikuwa na ukoma, ambao walikuwa ni watu wanne. Bwana asifiwe. Basi wale watu, maandiko imesema ya kwamba walikuwa wamekaa katika lango la mji. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini wale watu walikuwa wamekaa pale? Kwa sababu tumesomewa kutoka verse 3 mpaka verse 16. Lakini nataka tutambue hayo maandiko mstari mstari. Bwana asifiwe. Na tukiandamana, najua ukienda kuondokea hicho kiti na kutoka na ule mlango, utatoka mahali hapa ukiwa na habari njema.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba basi palikuwa na wana ama watu wanne wenye ukoma. Bwana asifiwe.
Amen.
Penye lango la mji wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tu? Bwana asifiwe.
Amen.
Hao watu walikuwa under desperation. Praise God.
Amen.
Walikuwa wako na hali ambayo ilikuwa inawatatiza Kiwango ya kwamba walikuwa wametengwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba kukaa kwao katika ule mji na wako nje ya lango, hawawezi wakakaribia wana wa Israeli na hawawezi wakaingia katika kambi ya Washami. Si kana kwamba walikuwa wamekosa kitu kingine, lakini ni kwa sababu kunacho kitu kilikuwa kinawalimit wasije wakaingia mahali pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale watu wanaambiwa walikuwa wenye ukoma. Praise God. Na wakati huo katika mji wa Israeli watu waliokuwa na ukoma walikuwa basi ni watu wa kutengwa na kutoka katikati ya makutano.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani wale watu walikwamba ndio mjini wa Samaria na wana wa Israeli ndio kuna njaa, lakini huku kwa kambi ya Washami kuna chakula, lakini tumetengwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekwambia tumechambua, tutachambua kila mstari kwa mstari. Basi wao wakiwa pale wako katikati ya limitation, wako katika hali ya desperation. Kule hatutaenda hata kama ndiko kwetu, wana wa Israeli wako kule, lakini wametutenga. Bwana asifiwe.
Amen.
Huku nako hatuingii hata kama kuna chakula, lakini ni kwa maadui zetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi wakakaa katika lango, wakakaa pale, lakini wakiwa pale wakapata ufunuo ya kwamba basi hata kwa nini tukae mahali hapa? Ni kwa sababu hata tukae hapa na tukose kuingia mjini, huko mjini kuko na njaa, huko nako ni kwa maadui, lakini hata tukikaa hapa nje hakuna vile ambavyo tunasaidika. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako, kaanga na watu wa kukupatia ufunuo. Kaanga karibu na watu ambao mnasemezana. Licha ya kwamba unakaa katika desperation, licha ya kwamba umetengwa kama wale wanaukoma, licha ya kwamba unapita hali fulani ambayo imekutenga ya kwamba kweli huwezi ukarudi mjini, huwezi ukaingia, lakini uko pale katikati. Ongeanga na watu, kaa na marafiki ambao wako na maono. Wale wana wakasemezana wakasema, hata tukikaa hapa tutakufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi wakafanya nini? Wakasemezana, ukoma tunao, hatuna nguvu na hata ya kukimbia, kule ni kwetu na tumekataliwa. Mchana ya leo nanena na mtu ambaye ako katika hiyo hali, mtu ambaye kwao hawezi akarudi, na hata akirudi hana heshima kule, na hata alikataliwa kitambo, na hata hakuna mtu ambaye anataka hata maneno yako wala mkutano wako. Hiyo ndio ukoma ambao unanena nao siku ya leo. Wana ni wanne wako na ukoma, mjini hawaingii, ni huko mjini ndiko kwao, huko ndio kwa wana wa Israeli, lakini mahali ambapo kuna chakula ni kambi ya maadui zao. Bwana asifiwe.
Amen.
Umefika katika hiyo hali ya kwamba umetengwa, ya kwamba wakati ulikuwa unatoka kwenu au kutoka kwenu kwa sababu ilifika wakati wa kutoka. Ulitoka ni kwa sababu kuna maroho ilikukimbiza. Ulitoka ni kwa sababu ulikataliwa na kizazi cha kwenu. Ulitoka ni kwa sababu hakuna chema kiliweza kuonekana mahali pale. Ulitoka ni kwa sababu kulikuwa kumekauka. Ulitoka ni kwa sababu ulifungiwa nje. Hali yako ilikuweza kukua. Yaani ungekataliwa tu uondolewe. Basi siku ya leo nimekuja kunena na mtu kama yule. Hao wana ni wako na ukoma, lakini wakasema tufanye nini? Wakachukua hatua basi ya kuingia katika kambi ya maadui. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekwambia wale watu walikuwa under desperation, ya kwamba wao wamekataliwa, wao hawana makao, wao hawana pa kuendea, hawana jema kule kwao, na hata kule kwingine wametorokea. Kwa ndio kuko na chakula, lakini huu ukoma na ile relationship wako wao na Washami hawawezi wakapenya kuingia katika ile kambi, wakaweza ku make decision. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia mtu siku ya leo, kuwanga mtu wa kufanya maamuzi, liwe liwalo, kuwa mtu wa kuamua. Wale wana wakasema ya kwamba tutaingia katika mji, tutaenenda kuingia katika kambi ya Washami, watuhifadhi hai ni sawa, wakose kutuhifadhi hai tutakufa tu, hata tukae katika malango ya mji tutakufa tu, ni kwa sababu kuna njaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani mtu ako katika desperation, lakini akili zake ziko sawa ku make decision ya kwamba Ongea na mtu ambaye ako na ukoma wa aina fulani, ambaye amekataliwa kwa kiwango fulani, ambaye hajafikia na hajahitimu kwa kiwango fulani, ambaye amewekwa kando kwa maeneo fulani, hata kama ni ya mahali ambapo unafanya kazi, umetengwa tu, lakini vile ambavyo unaona vinono ziko, lakini ziko kwa maadui. Wakasema nini? Wacha tusome pale. Wakasema tuingie mjini. Mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washamu. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Mstari wa 5 inasema hivi: basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale watu wakamake decision ya kwamba basi tuondoke asubuhi na mapema kabla ya mapambazuko. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia mtu kuamka mapema kabla ya mapambazuko. Ambia huyo mwingine ukiona aongei kwa sababu hapati ufunuo, mwambie kuamka asubuhi na mapema kabla ya mapambazuko. Wale wana ukoma wakapata kufahamu ya kwamba ndio tunaenda kwa maadui, na huko kwa maadui, kambi na jeshi la Washami, huko kunao chakula, lakini hatutaenda mchana peupe. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutaenenda kabla ya mapambazuko. Praise God.
Amen.
Hebu na mchana wa leo nikuulize swali. Wakati unaendanga kunyakua vitu zako, unaendanga na unafunganga safari za ngapi? Unangojeanga mpaka mapambazuko. Saa 12 ndio unaingia katika anga za rohoni, ndio unataka kunyakua vitu zako. Vitu zishaenda na watu washajipanga. Bwana asifiwe.
Amen.
Hao watu wakapata ufunuo, wakasema ya kwamba tutaamka kabla ya mapambazuko. Praise God.
Amen.
Nataka mtu atoe mawazo yake katika wale wana wenye ukoma, na ukaingia katika anga za rohoni, ukaweze kutafakari hayo mapambazuko yalikuwa inamaanisha nini. Unalala mpaka asubuhi, lakini unasema mimi sina kazi, lakini kwa imani nitapata kazi. Ninajua kwetu nilikataliwa, lakini najua kwa imani niendapo kurudi huko kijijini nitakuwa mtu wa kuheshimika. Ninajua ya kwamba niko na ukoma, niko na udhaifu, niko na unyonge wa aina fulani, lakini ninalala mpaka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko imetuambia kana kwamba wale wana wenye ukoma wakaamuka kabla ya mapambazuko. Bwana asifiwe. Aliye katika anga za rohoni nataka akapata ufunuo ya kwamba wakati na kabla ya mapambazuko ndio inakuanga wakati wa kuchukua vitu zako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo wamelala, wakati ambapo hawajisikii, wakati ambapo wanaandaa vitu zao, wakati ambapo wanajitayarisha, wakati ambapo wameweka makutano, huo ndio wakati na wewe unaingianga unajiwakilisha, unaingianga unasema huko najua ni kwa maadui, lakini kwa sababu najua huko kuna vitu zangu zilipotelea huko, unajitokeza huyo kabla ya mapambazuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaukoma wanataka kuingia katika kambi, lakini ile kambi kumbuka ni ya maadui. Ile kambi unataka kuingia, unataka kazi ambayo iko kwa mikono ya wachawi. Bwana asifiwe.
Amen.
Unataka kuingia territory ambayo imelindwa na mapepo na maroho ambayo inasema hakiwezekani katika maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nataka kukupatia ufunuo. Wanaukoma wakapata siri ya kwamba tukingojea hata kukuche, tutakapokuwa tunaingia watatuona ni kwa sababu tuko na udhaifu, Kuingia katika hiyo kambi. Bwana asifiwe. Na wakajitayarisha kuingia, wakaenda tu.
Amen.
Nataka upate picha ya mtu ambaye ukoma ya mguu ni kitu ambayo ilikuwa inakatakata vidole za mguu. Yaani mtu anatembea lakini hana kiatu, mtu ambaye anatembea hana vidole za mguu. Sasa wakasema wacha tuende tu, tuendange polepole, wacha tuende tu kabla ya mapambazuko tukaweze kuingia kule. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbe Mungu alikuwa anatumia hiyo udhaifu wao na huo unyonge wa miguu zao, alikuwa anautumia ndiposa jina lake likaweze kuheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaweza kuingia. Sasa mtu atusomee hiyo mstari wa 6 inasema nini? Inaongea kitu kuhusu vishindo.
Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi.
Amen. Maandiko imesema nini? Ya kwamba mstari wa 6 inasema hivi: wakati ambapo walikuwa wanatembea katika hiyo hali ya ukoma wao, wali wana wa Shami ama ile jeshi la Washami likasikia kishindo, wakasikia majeshi ambao ni makubwa, wakadhania ni wana wa Israeli wanawafahamia. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani ile ukoma ukafanyika kuwa utukufu kwa wana wa Israeli. Praise God.
Amen.
Wakati ambapo walikuwa wanatembea, Mungu akaziamplify zile hatua zao, akazifanya ziwe kubwa, akazifanya zionekane, hata si kuonekana zisikike, kama farasi na magari yenye moto. Bwana asifiwe. Na wakaweza kutembea kule. Tusonge hapo mahali ambapo inasema wakati waliingia kule, walipata katika kinywa na hakuna mtu.
Mstari wa 8. Basi wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakaficha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakavificha.
Rudi usome 7.
Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia, kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao.
Amen. Hiyo mstari inasema nini? Inasema wakati vishindo za miguu za hao wana wenye ukoma zilifanyika katika masikio ya wana wa Washami, ama lile jeshi la Washami, wao wakaweza kutoroka kukiwa na giza. Bwana asifiwe. Ule mstari uko hapo nyuma nimekuambia, amkanga kabla ya mapambazuko. Bwana asifiwe. Unaenda kwa maadui, unaenda kunyakua vitu zako. Unaenda kule ni kwa sababu kuna chakula. Unaenda kule ni kwa sababu kazi yako iko kule. Lakini ni kwa sababu uko na udhaifu. Mungu anaenenda kuamplify ule unyonge ambao uko nao, anaufanya kana kwamba ni jeshi kubwa, yule mwadui anakuondokea. Bwana asifiwe.
Amen.
Huo mstari wa 7 unasema wakakimbia na giza. Bwana asifiwe. Unajua wakati Mungu amekutumia, yaani kile chombo na kile kifaa ambacho ni kidhaifu na kinaonekana kana kwamba ni kinyonge, hakina kazi, hicho ndicho yaani kimequalify mbele za Mungu, ndiposa akaweze kukitumia kuleta the best results. Bwana asifiwe.
Amen. Yes.
Nasema hivi, kwa udhaifu na muonekano wa mwanadamu na kimo chako cha unyonge na udhaifu wako, huo udhaifu uko kutofikia, hiyo kutoheshimika, hiyo aibu, ndio Mungu huwa anatumia, anaiamplify ndio iweze kulete the best results kwa kazi yake.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kitu ambacho hakina heshima, kitu ambacho yaani hakiwezi kikahesabika kikakuwa ni kitu, Mungu anakiamplify, anakifanya kiwe ni kikubwa, anakifanya kiwe kishindo, anakifanya kiwe ni kitu kamba ya kwamba ni kitu ambacho Mwizi sugu. Huyo mwizi anaiba mpaka anawekwa kwa gazeti, mpaka unaonyeshwa picha zake, mpaka unapewa token ya yule ambaye atakayeona yule mtu na yule ambaye atakayemwasilisha kwa DCI. Huyo mtu kuna kitu ambacho atapewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa mtazamo huo ni mtazamo wa mwanadamu, kwa sababu nimetangulia kukuambia ati kule nyikani na kule ambao ni kwa wilderness, huko ndiko Mungu anaenenda kuchipua vijito za maji. Mwizi sugu, hata wengine wanashuhudia na kusema ya kwamba wao walikuwa wanafufua wafu, wanabeba na hata manjeneza wakaweze kuuza. Lakini wacha nikuambie, kishindo cha huyo mtu Mungu anakiamplify. Aoni tena yule mwizi, aoni tena yule kahaba, aoni tena yule mchawi, aoni tena kile kitu kidhaifu, anakitengeneza kinakuwa kizuri. Ndiposa wakati anaposimama mbele zako na kushuhudia kile ambacho Mungu amemuokoa na amemkomboa kutokana nacho, yaani neno la Bwana linapata kuwa na uzito. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa nimetangulia kukuambia ya kwamba kile ambacho ni kidhaifu Bwana anakichukua, anakitumia, anakiamplify, anakifanya kiweze kuleta best results. Bwana asifiwe.
Amen.
Kitu ambacho hakina sauti Mungu anakifanya kwa huo unyonge ya kwamba hakuna mahali unaweza hesabika, hakuna mahali, yani wewe ni mdhaifu, uko na unyonge wa kivyako, lakini Mungu anakutumia ya kwamba ukishika microphone na uongoze watu katika sifa, utukufu wa Bwana unashuka. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Kwa mtazamo wa watu wa kijiji wa kwenu, hakuna chema kinaweza kuonekana kwako, lakini Mungu ana amplify yale makanyagio yako kana kwamba ni ukoma uko nao, ya kwamba anakifanya jina lake likaweze kuheshimika. Kuna mtu ataokoka aseme kama huyu mwizi aliokoka, sina sababu nyingine ya kutookoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu hatumiangi zile vitu ambazo ziko na nguvu, ni kwa sababu udhaifu wa mtu ni nguvu za Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anatumianga zile vitu ambazo ni dhaifu, anazitengeneza yeye mwenyewe kwa mtazamo wake, ndipo zikaweze kutumika. Basi wale wana ukoma, turudi kwa maandiko, mstari wa 7 inasema ya kwamba wakakimbia na giza. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini walikuwa wanakimbia na giza? Ni kwa sababu walivamiwa kwa giza. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale watu wanataka kuingia katika kambi ya maadui, wametembea na wameingia kule usiku wa manane kabla ya mapambazuko, na hao hao maadui nao wakatoroka wakakimbia kukiwa na giza. Bwana asifiwe.
Amen.
Unatoroshanga maadui ama unalalanga mpaka asubuhi kabla ya mapambazuko, kukiwa na giza, unaendanga kuchukua vitu zako, ama unakaanga tu ukisema leo nitaanguka tu, naenda kufungua hiyo biashara nione kama leo italete kitu. Huo ni udhaifu moja, kwa sababu unajua hailetangi kitu, lakini unasema nitaenenda kuifungua. Kesho hiyo ingine ukiamuka unasema wacha tu nitembee, kwa sababu vile hali inakaa siku hizi, unajua hakuna pesa. Huo ni udhaifu mwingine. Unakosa kuelewa ni wapi ambapo kuna vitu zako. Bwana asifiwe.
Amen.
Unakosa kuelewa ni wapi uende. Wewe unataka kutandika usingizi mpaka asubuhi, na shuhuda zile ambazo uko nazo ni vile kumekauka. Praise God.
Amen.
Neno limetuambia ya kwamba wale watu wako na udhaifu kama vile wewe ambavyo uko na udhaifu, walipata siri ya kuingia katika kambi kabla ya mapambazuko, nao maadui wakatoroka kukiwa na giza. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani wakatoroka wakiingia katika kima ya hema ya kwanza, wakapata hakuna mtu. Wakaingia katika hema nyingine, wakapata hakuna mtu. Kwa nini? Kile kishindo Mungu alikuwa amefanya, wale jeshi wa Washami wakasikie, likafanyika kuwa ni faida na ni baraka kwa wale wana wa Israeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Kikafanyika ya kwamba ni faida kwa wale watu waliokuwa na ukoma. Soma sasa hiyo mstari wa 8.
Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha, wakarudi, wakaingia hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakavificha.
Amen.
Amen.
Maandiko inasema hivi. Wale watu ni kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wamewatorosha, na waliwatorosha kwa siri ya kwamba waliwavamia na giza. Wakati ambapo waliweza kutoroka, wao wakaingia wakapatana na hema, wakaingia katika lango la ile hema, wakasikia vile ambavyo kumenyamaza, wakaangalia kando na wakaangalia kando ingine na wakaangalia mbele, hawakuona mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kile ambacho kilikuwa kule, kulikuwa tu ni chakula ambacho kimeachwa pale. Kulikuwa tu ni yani vitu zao vyote maadui walitoroka na wakaziacha pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka mtu akapate siri mchana wa leo. Wakati ambapo unafahamia maadui zako, wakati ambapo unafahamia wachawi wakati wa usiku wamelala, wakati kabla ya mapambazuko, wakati ambapo unaingia katika kambi za maadui, wao wanatoroka na wanaacha vitu zako pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale watu wakaingia, wakapata hii hema iko na vitu mingi sana. Hii hema ya kwanza iko na chakula. Ushakuwa uko na njaa. Na ni ukweli walikuwa na njaa kwa sababu Israeli hakukuwa na chakula. Na kulikuwa kumetabiriwa ya kwamba kuna kipindi kitafika ya kwamba chakula itakuwa inatoka bei iko juu. Wale watu hawana chakula, wameishiwa. Lakini katika ile kambi ya maadui kuna chakula. Basi wakati waliingia kule, yaani nia yao kwanza ilikuwa ni kupata chakula. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakaingia kule wakapatana na chakula. Yaani ni kama wakati ukae kama hao watu walikuwa wamekaa kwa muda, hata si wiki. Uende kwanza upatane na pilau, kisufuria tu. Yaani mchawi alikuwa amepika pilau, lakini unajua sasa mamiguu zako yaani zinakanyanga mpaka yaani akisikiza. Maandiko imesema ikawasikiza, yaani mama iwe pia, yaani ni kama kitu kina hiyo miguu venye inatembea. Wacha nikuambie, Mungu angetumia watu wenye wako na miguu. Bwana asifiwe. Hao washawi hawangetoroka, kwa sababu kuna vile naweza kusikiza niseme hizo hatua ni za mtu amevaa kongkong.
Amen.
Hizo hatua kwa sababu kuna vile zinakanyanga, kuna vile zinatembea. Na wakati mwingine unaweza sema huyo mtu naye anatembea kama mtu amevaa makambuti, anatembea hivyo. Lakini katika unyonge wa hiyo ukoma, yaani kile kishindo kikafanya mtu atoroke aache vitu zake. Kuna mtu aliacha pilau mahali, ikiwa sasa ndio inakauka, imefunikiwa sasa ndio ikauke vizuri.
Amen.
Mahali pengine kuna mtu alikuwa ako na kamokimo. Nakumbuka vile hao watu walikuwa wako na njaa. Akatoroka ni kwa sababu kuna kishindo kiko mahali.
Yes.
Akatoroka akaenda. Au akaingia mahali pengine, wakapata yani zile masoseji ziko huko. Masoseji ndio hizi na zimeachwa. Yaani wale watu ni kwa sababu wako na njaa. Wakaingia kwanza wakakula. Maandiko imesema ya kwamba wakaingia wakakula, ndio.
Yes.
Wakaingia wakakula ni kwa sababu walikuwa ni watu wenye njaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mchana wa leo silipate mtu ambaye ako na njaa ya baraka maishani mwake, ya kwamba anataka akaingia katika kambi na ya walimwengu akaweze kuwatorosha, ndiposa akaweze kupata vitu zake. Vitu zako ziko kule, lakini wewe umelala, unalala, unajua shetani anatawalanga wakati wa giza, kwa sababu yeye kazi yake huwa anatawala giza, naye Mungu ni wa nuru. Wakati ambapo kuna giza, mambo mengi sana hutendeka. Hapo ndio unapatanga mchawi ameamka mapema sana. Hapo ndio unapatanga matambiko zinapandwa na usiku. Hapo ndio unapatanga ulifungwa hata kizazi ukiwa umelala na ni usiku. Lakini wale watu wakatembea na hiyo usiku na wakawatorosha wale watu, ni kwa sababu kuna vitu zao walikuwa wameona. Yaani mchana nilishinda kama niko na njaa, niko na udhaifu, siwezi nikaajiriwa kwa kampuni, siwezi nikapata nafasi kuingia mahali, yaani siwezi nikaajiriwa hata kwa kampuni ya Tangaza. Ni kwa nini? Kuna mtu alienda mahali kutafuta kazi, na unajua ukienda kutafuta kazi kuna interview. Wakati ambapo walifanyishwa zile interview, hakupata ile kazi kwa sababu aliambiwa sauti yake inang'orota. Bwana asifiwe. Yaani anang'orota, hayuko fluent, haongei vizuri, sauti yake hata akitamka maneno haiwezi ikatoka. Sasa wale watu hawakupata na hawakuelewa. Kuna wakati mwingine mpendwa, unyonge wako nimekwambia ndio nguvu zako. Wakati ambapo umeenda mahali na umefedheheshwa pale mahali, umekataliwa pale mahali, sauti yako haiwezi ikatoka vizuri. Umekataliwa ni kwa sababu ya huo unyonge. Ambia Bwana ni asante, ni kwa sababu ataenenda kukutumia. Bwana asifiwe.
Amen.
Sauti ya kung'orota huwezi ukatangaza vizuri, uunganishe maneno vile ambavyo rais alisema, uimalizie na kule, yani kule kijijini. Haingewezekana kwako, ungenyimwa hiyo kazi. Ni kwa sababu sauti za watu wa kung'orota zinakuanga ni simba za kabila wa Yuda, ambaye akinguruma akitoa mapepo, yani vyombo za taarifa za shetani zinaharibika. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Shetani utapatana na yeye saa ngapi? Utaambiwa wewe uko na udhaifu, kazi iko lakini hujaongea vizuri. Maandiko nayo inatuambianga ya kwamba Mungu huita kile ambacho ni kidhaifu, anakifanya ama anakiqualify, anakiamplify, anakitumia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kazi ndugu akakosa, lakini haikukuwa ni kazi ya taarifa za hii dunia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbe kung'orota kwa mtu kunaweza haribu taarifa ya vyombo za habari za shetani. Yaani mwanandugu akikanyanga hivi, akikamata microphone, anatiisha ufalme wa giza, anaamurisha na pepo yote inatoroka. Ni kwa sababu kuna vitu ameendea mahali. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani sauti ya kung'orota haikuwangi ni sauti ya kupendwa na watu, inakuanga ni sauti ya kutengwa. Ukisimama unaharibu vyombo za taarifa ya kuzimu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa watu wakapatana na chakula, wakakula, wakaangalia hivi, wakaona huku kuna mavazi. Sema mavazi. Unajua mtu wa ukoma ananga mavazi mzuri. Mtu mwenye hana mguu unawaonanga na hana viatu, ananga mavazi mazuri, wanakaa ya kudharauliwa. Wakaenda wakapatana na mavazi, wakavaa, yaani mtu akajidunga mavazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia mtu wakati ambapo Mungu anaenenda kukuamplify, vile ambavyo walikuwa wamekuona jana kijijini, hawatakuona vile tena.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani ukienda nyumbani wanasema ya kwamba nilikuwa nafikiria alienda Nairobi, akuja hapa akiwa ameshukwa mshuko mwingine hatujawahi ona. Kumbe ameshukwa tu drop line, kumbe amewekwa tu wingu inakaa kama imenyeshewa. Yaani Bwana asifiwe. Huo unyonge, ile dakika watakuwa wanakuona tena, utakuwa umejidunga basi. Yaani wana wa ukoma wakapatana na pilau, wakararua kwanza, wakakula wakashiba kwanza, wakarudi wakaona mavazi yaani kindugu kinajidunga nguo na kiashuta ile refu kabisa, akikanyanga anakaa kindugu. Ni kwa nini? Aliamuka kabla ya kumapambazuko na wakakimbia na giza.
Yes. Amen.
Wakitoroka na giza, lazima utabadilika. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawezi ukabaki vile tena. Yaani mtu ambaye aliamuka kabla ya mapambazuko akawaambia wachilieni vitu zangu, akawatiisha na akawakamata, akanguruma, akangurumia vyombo za taarifa ya kishetani, ikaachilia vitu zake.
Yes.
Ni lazima utakula vizuri, hautakula vile ulikuwa umekula jana.
Amen.
Utakula ni kwa sababu kimepatikana. Utapika ugali na urudi upike mboga ya uji. Ukambani kuna ugali na mboga ya uji. Mhebrania mtu anajua, pastor anajua, ukikosa mboga unarudi unakaranga Yaani ugali umeipika, unarudi unakaranga kauji. Sasa unajua kakikaranga na kawekwe chumvi, kako na taste. Yaani Pastor Cecilia si ushuhudie. Pastor Lenny si unajua kakuna. Si uinue mkono mkamba mwingine. Yaani ugali na mboga bibi ya mesha kakuna ulitembeleana nayo. Yaani inakuwa ni ugali na iko na mboga na ni uji imekarangwa. Yaani mtu akukumbushange vitu kama hizi. Wakati nimeingia katika kambi ya maadui waliokamata, yaani maisha yangu ni kulale kakuna na ugali. Yaani wakati nimefika huko ni lazima naye itabadilika.
Yes.
Hatuwezi nikabaki hivyo tena.
Amen.
Yaani hao watu wakaelewa kumbe siri ni kurauka kabla ya mapambazuko.
Yes.
Maandiko inasema nini mahali pengine? Utanisomea kwa wakati wako. Wakati ambapo Mungu alitaka kutiisha ufalme wa Farao na kuachilia wana wa Israeli, ndio nikumjulishe ni kwa nini unafaa kurauka mapema. Mungu akamwambia Musa, ni Kutoka 8:20, andika mahali utasoma. Akamwambia amuka asubuhi na mapema ukakutane na yule Farao kabla hajaenda mtoni kuoga. Bwana asifiwe. Farao alikuwa ni mfalme wa nchi ya Misri. Naye Mungu anamwambia nini? Farao amuka asubuhi, yaani Musa, na Mungu alikuwa amemwambia Musa, nimekufanya kuwa Mungu katika wana wa Israeli nchini Misri. Basi anamwambia amuka asubuhi na mapema kabla ya nani?
Yes.
Ya Farao hajashuka mtoni kuoga. Bwana asifiwe.
Amen.
Usipate ufunuo vibaya. Wafalme kama Ruto hawezi akateremka Nairobi River kwenda kuoga. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawezi. State House kuna maji, Ikulu kuna vitu zote, kuna hata swimming pool. Nataka mtu aelewe kwa nini Farao alikuwa anashuka na ni kwa nini Musa alikuwa anapewa maono na Mungu. Ni ya kwamba wakati Farao alikuwa anashuka kwenda kule mtoni, alikuwa anaenda kuongea na miungu yake. Bwana asifiwe. Tuamkange mapema kabla hawajafanya mambo. Tuamkange mapema kukiwa na giza, wakati ambapo wanaroga wakifanya hivi na wewe unafanya hivi, unafanya hivi, unamgonga, unapiga, unasema nguvu za Bwana zikatawala.
Yes.
Ni kwa sababu wanaroga, unategua, wanakuja wanatupa mshale, unaitaka kwa moto kabla hakujapambazuka, vitu zako zinaachiliwa.
Yes. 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 Kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usikae ulale mpaka kupambazuke. Wale watu wakaangalia, mtu amevaa vizuri, nikitokea kule, kwa sababu walisema kijijini, na neno linaniambia kwamba nitabarikiwa mashambani na mjini nitabarikiwa. Na wao wanasema vile ambavyo kalienda, vile ambavyo kalitoka hapa, katarudi kakitupa mikono. Unajuanga kutupa mikono ni mtu ambaye hana chochote. Hivyo vile walivyosema, watakavyokuwa wananiona, watakuwa wananionyeshana na ulimi, hawawezi wakakutaja. Sina mshuko wao, sikuli kama wao, hata vile ninacheki sikai kama wao. Ni kwa sababu shetani hawezi akakutangazia uoga kila siku. Bwana asifiwe.
Amen. Yes.
Wale watu wakakutana na fedha na dhahabu. Sema fedha na dhahabu ni kwa sababu ndizo unataka siku ya leo. Wakazichukua, wakaingia katika hema na hakuna mtu. Yaani ni wao wanajitawala, hata kama wanatembea hivi, yaani wanatembea juu ya ukoma. Wamepata chakula, wamejidunga, wamepata mavazi na wamevaa, wameona mali ndio hii, wamechukua tena. Yaani mtu anajichukulia vile ambavyo anataka. Nikwambie kitu moja, wakati umeamka hiyo asubuhi na mapema, ukiingia anga zingine, yaani vile ambavyo unaingianga na kunyakua vitu zako ni kwa sababu washakutoroka. Sijui kama ushafika hiyo anga, unachukuanga ndoo yako unasema kuja hapa, huyu mwanaume nimemtafuta siku mingi simuonangi, mnyakue akiwa huko. Unamchukua unamuweka kwa kitanda kwa nyumba yako, unarudi unaendea kazi, unasema sitazungukanga Nairobi na sina kazi. Unachukua kazi unaiweka hapo, unarudi unaingia katika hema ya maadui, unasema mimi nimekaa nikiteseka na vitu zangu ndio hizi, inavichukua.
Yes. Mm-hmm.
Yani nachukua kama siogopi, ni kwa sababu Na giza.
Yes.
Huko hakunanga kitu. Hizi ni hizi falme za ulimwengu wa roho. Wakati ambapo umezidisha, wakati ambapo unanyakua, hakunanga kitu. Ni wewe unaingianga na unaacha vitu zingine. Kama unaachanga vitu zingine, leo pata ufunuo.
Amen.
Ukiingia huko ni you and yourself. Unasema leo lazima nibadilishe kukula. Leo ni lazima nibadilishe muonekano.
Amen.
Leo ni lazima nikae vingine.
Yes. Mm.
Yaani mtu ambaye unajua kuna mtu aliblokiwa hapo. Simu ilifungwa kwa sababu unapiganga simu za reverse. Ni kukosa. Ukoma. Huko ukoma ulikataliwa, ukablokiwa. Pesa ulikopa mpaka Safaricom. Umewekwa huko kwa watu wa Mandeni. Hata ukipiga simu, ujaribu kuibadilisha upige na mtu mwingine. Sauti ikisikika inakatwa hapo na hiyo namba ya wenyewe inablokiwa na hii ni makosa. Yaani kuna watu walikufanyia vitu kwa kama hizo. Kuna watu kwa muonekano wao walikuona vile. Lakini wakati ambapo utakuwa wametoroka na giza, wakikuona mara tena watataka kwanza msalimiane.
Yes.
Wakuulize, mmekuuliza Mary, si ni wewe ulikuwa msichana wa fulani? Unajua jana nilikuwa niko busy, ndio uliona sikushika simu yako. Ni kwa sababu kwa simu waliona yule mtu mwenye waliacha zile enzi. Wakati ambapo wanakuona sasa, wanaona mtu ambaye amebarikiwa. Wakati ambapo wana watu wenye ukoma walitoka wameingia kambi ya kwanza, hapo wamekula, wamevaa na wamepata fedha na dhahabu, na hakuna sauti nyingine.
Amen.
Wakaingia katika hema nyingine.
Mm.
Vile vile maandiko inasema wakapata vile vile. Yaani kambi ya kwanza umekula umeshiba, sihitaji vitu zingine. Ushawahi kutana na mtu alikula akashiba? Wewe ndio unaonanga maziwa, unaona kama unataka kuchanganyikiwa. Maziwa kwake si shida. Mungu anakupeleka hapo kwa sababu nimekwambia leo ni siku ya habari njema.
Amen.
Au tarudi kukaa ni kana kwamba umechanganyikiwa. Yaani utarudi kuona chakula hata kama inapakuliwa kwa mazishi, ukae kana kwamba unataka kwenda kufunga laini.
Amen.
Huyo shetani siku ya leo lazima atashinda. Yaani tunaenenda kutoka mahali hapa tukiwa tumebarikiwa, ni kwa sababu Bwana ataenenda kufanya mito ya maji mahali ambapo hapangewezekana. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Kambi ya pili kukakuwa vile vile, wale watu walikuwa wameridhika, wakachukua hizo enzi, hizo nyakati na zingojeana. Saa hii sasa kama mimi nitembea nikutane tu na kaprobox kwa hema hiyo ingine. Hema ya kwanza niko na dhahabu nimenunua.
Amen.
Hema ya pili nikuje nipate. Shetani alitoroka akaacha nduthi. Mahali pengine akatoroka.